Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rehma na amani zimteremkie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kutangulia sifa nyingi na maelezo mengi, lakini uhalisia haupo hivyo. Lakini kwa sababu sijapata kusikia mashtaka ya kuwa shehe fulani kamkopi shehe fulani kafunguliwa kesi, basi nitakachokizungumza bila shaka sitopata kesi, kwa sababu itakuwa ni kopi ya fulani. Mashehe zangu, kabla sijaingia, kwanza naomba ruhusa nizungumze yale ambayo mnazungumzaga. Nitakayoyasema ni yale ambayo mnayotuambia. Walimu zangu niwatake ruhusa, nitakachokisema ndo kile kile ambacho huwaga mnatuambia, na iwapo kama nitakuwa nimekosea, basi hicho kitakuwa kinatoka katika makosa yangu binafsi, si kuwa nyinyi labda mliniambia vibaya. Pasi na kutaja majina fulani na fulani kwa ajili ya kuokoa muda, ila wote nawaombeni radhi na muridhike juu ya hilo. Aliyoyazungumza yananifanya nihemewe, niingie wapi, nianzie wapi, isipokuwa namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anipe taufiki nizungumze, na kile nitakachokizungumza basi kitoe faida. Nitazungumzia Uislamu na changamoto zake, na nitachukua changamoto nne tu. Katika Uislamu kuna changamoto zile ambazo zipo ndani ya Uislamu na changamoto zile ambazo zipo nje ya Uislamu. Nitachukua baadhi ya zile ambazo zipo ndani ya Uislamu. Changamoto ya kwanza katika Uislamu ambayo kwa lugha nyingine au kwa ufahamu mwingine Uislamu unapambana na hilo, al-aulama. La kwanza kabisa, utandawazi. Utandawazi limekuwa dudu kubwa sana katika jamii yetu, limekuwa tatizo kubwa sana kwa vijana wetu. Maana leo kila mmoja ana simu, simu ambayo ana uwezo wa kuingia kila sehemu. TV inawezekana tunaangalia wote mpaka pale tunapoishia kwamba sasa twende tukalale, tunaenda kulala. Lakini kijana huyo huyo bado atabaki na simu yake mpaka muda anaohitaji yeye kulala. Na wewe kwa sababu haupo chumbani kwake, basi usitambue mchezo gani anaocheza katika simu. Hili ni dudu kubwa sana katika dini ya Uislamu, al-aulama. Tumefika wakati tunalalamikia malezi, tabia mzuri na kadhaa, lakini hakuna kitu ambacho kinabomoa yale ambayo tu sisi tunayapigia kelele kulikoni utandawazi. Leo ukizungumzia akhlaki zinapotea kutokana na utandawazi, kwa sababu mtu ameona sehemu kadhaa pamefanywa kitu kadhaa, naye anaamka akili yake inabeba kile, hatimaye anaingia nacho mtaani. Mavazi yamekuwa tabu, lugha ya kuongea na watu imekuwa tabu, maneno ya kukaa darasani imekuwa tabu, lakini hata walimu wanafika wakati kupata tabu kuwaelimisha vijana kutokana na utandawazi. Utandawazi ni ilmu, iwapo ikitumika vizuri itafidisha, lakini iwapo ikitumika vibaya itadhuru. Iwapo Waislamu watatambua kuwa lengo la utandawazi kwetu sisi ni lazima tuutumie katika mipaka hii, basi Waislamu watafaidika na jamii ya Kiislamu itafaidika, maana simu yako itakuwa ndio vitabu vyako. Utapata vitu vingi, utajifundisha vitu vingi na utawaeleza watu vitu vingi kupitia kitu hicho hicho.
Lakini cha ajabu, huenda hata yule ambaye unamwamini, ambayo hutamani kabisa kuona kitu kichafu kwake yeye, leo simu yake iwapo atakupa utoe loki, alafu akakwambia weka nayo, utakachokishuhudia utakuta vitu vya ajabu zaidi. Imefika wakati hata wale ambao wanafaa waigwe simu zao hazitamaniki kutizamika. Utandawazi umetuharibu. Hii ni moja katika changamoto za Uislamu. Changamoto ya pili katika dini yetu ya Uislamu, almadhahibu. Madhehebu. Madhehebu leo zimefahamika vibaya. Na madhehebu zilikuwa nyingi sana. Zipo zile ambazo zimekufa hazikupata wafuasi, kama vile madhehebu ya Al-Imamu Thauri haikupata nguvu, haikupata wafuasi, haikujulikana. Lakini zipo zile madhehebu ambazo zimepata nguvu. Lakini lengo ilikuwa ni kuifahamisha jamii kuwa huyu ameeleza kuwa hichi kinafanywa hivi na hivi na hivi kwa mujibu wa ufahamu wake, na huyu akaeleza hichi kinafanywa hivi na hivi kwa mujibu wa ufahamu wake na elimu yake aliyofikia. Lakini leo umefika ubinafsi kuwa akisema fulani tu hicho ndicho sahihi, na wale wanawachuoni wengine kadha wa kadha wote tukusanye majina yao tuyaweke katika kapu, hayafai kabisa kutajwa. Almadhahibu, madhehebu. Japokuwa Al-Imamu Al-Karkhi ametupa kanuni moja, kanuni ambayo kama laiti vile tunavyoisoma na tungeizingatia tusingegombana. Amesema al-ijtihadu la yunqadhu bil-ijtihadi. Jitihada haivunjwi kwa jitihada ya mtu. Huyu amejitahidi kwa mujibu wa elimu yake, akipata atakuwa na malipo mawili, na huyu amejitahidi kwa mujibu wa elimu yake, akipata atakuwa na malipo ya aina moja, malipo ya jitihada. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallama anatufundisha kuthamini kazi za watu. Sio wewe leo unatusi tu, Safina bwana kitabu gani haya makoronya? Safina kakaa mwenyewe, katumia akili yake na ujuzi wake kwa mujibu wa elimu yake akaandika. Wewe umeandika kurasa ngapi ili sisi tupate faida kupitia kwako? Kwa hiyo al-ijtihadu la yunqadhu bil ijtihadi. Wewe eleza ulichofahamu kuhusiana na hicho, lakini usimwambie kwamba hichi ulichoeleza wewe hakina maana, hakifai. Huko ni kuto kuthamini jitihada za watu. Ni adamu shukuri, kuto kushukuru. Mtu amefanya jitihada kuandaa chake kwa nguvu yake, akapoteza muda wake usiku ili ufidike, alafu wewe ukaona kuwa hakina maana. Madhehebu yametumika vibaya, hatimaye yametugawanya Waislamu. Leo Waislamu wamekuwa mmoja mmoja, Waislamu wameparaganyika. Hakuna kilichowaparaganya isipokuwa madhehebu wameyachukulia nguvu tofauti na vile yalivyoelekezwa na wenyewe walioasisi hayo madhehebu. Jambo la tatu, aljahalu, ujinga. Na ujinga kila mtu anao, ila akielimishwa kuhusiana na kile ambacho yeye ni mjinga kwa hicho, akifuata anakuwa ujinga hanao tena, umeshamtoka. Ujinga, kuna aljahalu biddini. Kwanza watu wana ujinga wa kufahamu Uislamu wenyewe. Kuna aljahalu biqawaidi sharia, kutokutambua misingi ya kisheria. Aljahalu bihuquqi linsani, kutokutambua haki za binadamu. Binadamu mwenzio ana haki gani kwako wewe? Na hapa anaingia alokuwa Muislamu asokuwa Muislamu. Ana haki gani kwako pamoja na kuwa hana dini? Ana haki gani kwako wewe pamoja na dini yake? Aljahalu bihuquqi linsani. Watu hawatambui haki hata za ubinadamu. Manake ni kweli hataki kufuata kile unachokihitaji wewe, lakini je, ni binadamu mwenzio au sio binadamu mwenzio? Ana haki gani kwako wewe? Kwa nini umtusi? Je, thamani ya ubinadamu wake iko wapi? Aljahalu bihuquqi linsan, kuto kutambua haki za ubinadamu. Leo imefika wakati kwamba hata watu wa dini ile thamani ya ubinadamu hawathaminiani, wameuweka pembeni, wanachotizama ni kitu kimoja tu mbele yake, kile kinachokuja ndo hicho. Sasa wewe utakuwa hautambui misingi ya sheria ya dini, kuwa dini yenyewe inasemaje. Ad-dinu al-akhlaq, dini ni tabia nzuri, na ndio dini. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe anasema innama bu'ithtu liutammima makalima al-akhlaq, Kule kuletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, moja ya lengo ni kukamilisha tabia mzuri katika jamii ambazo zilikuwepo lakini zilikuwa zina mapungufu. Kuja kwake Mtume ikawa sababu ya kukamilisha zile tabia zilizokuwa mzuri. Leo watu wanahitajika wathaminiane kwa sababu ya ubinadamu. Tizama pale dini hana, lakini mthamini kwa sababu ni binadamu mwenzio. Jambo la tatu katika changamoto ya Uislamu, aljahalu, ujinga. Jambo la nne, asiasa. Asiasa, afwan, asiasa, afwan, asiasa. Siasa tumeifahamu vibaya. Leo hii siasa ile ambayo ipo mtaani tukaivua tukaiingiza katika dini. Siasa ile ya mtaani tukaivua tukaiingiza misikitini. Hatimaye leo inawezekana akakataliwa fulani kuongoza kwa sababu yule ni chama fulani tu. Je, ana ilmu ya kuongoza? Hana? Anayo, lakini yule ni chama fulani, hafai. Leo imefika wakati watu kuzikana wanaangalia kwa yule aliyokufa ni chama gani. Kama chama fulani mtu haendi kuzika kwa sababu sio chama chake. Asiasa. Kuzika si swala la siasa. Kuzika ni thawabu, kuzika ni dini. Lakini kwa sababu si katika mwanachama mwenzio, unasema yule mimi siendi kuzika. Waislamu tunauweka pembeni Uislamu, hatimaye tunafuata matakwa ya nafsi zetu. Nichukue moja. Athari ya changamoto hizi nne zimetufikisha sehemu moja tu. Zimetufikisha kuto kuelewana Waislamu, kukaa pamoja Waislamu. Hatimaye kauli yetu Waislamu ikawa moja tu, tukiamua kwa hili tunalihitaji liwe liwe, hatuhitaji basi lisiwe. Leo hakuna makubaliano hayo. Nizungumze hadithi moja tu ya Ubadata ibn Samiti radhiyallahu anhu, ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Tuache hiyo. Abdullah ibn Mas'ud kuwa anasema, sami'tu rajulan qaraa ayatan, nilipata kumsikia mtu amesoma aya. Wa sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama yaqra'u khilafaha, na Mtume sallallahu alayhi wasallama nimemsikia amesoma tofauti na alivyosoma yule bwana. Fa ataitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama fa akhbartuhu, nikamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallama nikampa habari, nikamweleza kuwa bwana fulani amesoma aya lakini tofauti na vile unavyoisomaga wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamshika bega Abdullah ibn Mas'udi, na ni miongoni mwa al-Qurra, ni miongoni mwa wasomi wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, akamwambia kilakuma muhsin, nyote nyinyi mmefanya vizuri, wewe umefanya vizuri na yeye kafanya vizuri. La takhtalifu fatahliku, mustafautiane, kutofautiana kwenu itakuwa sababu ya kuhiliki. Leo Waislamu imefika wakati wanaweza wakavamiwa msikiti fulani wakafanyiwa kitu cha ajabu na inawezekana si haki, alafu wengine wakasema sawa sawa bwana, wale si watu fulani. Waislamu tumefika wakati tumegawanyika katika sura ambayo haikupasa kugawanyika. Kilichotugawanya ni moja katika mambo haya manne niliyoyazungumzia. Imma aljahlu, imma ni kule kutokutambua kwetu ndo tuliko kufanya tupo kumetufikisha hapa, au almadhahibu, au asiasa. Moja katika vitu hivi vimetufikisha hapa, tumezama. Hatimaye leo Waislamu tumekuwa kila mmoja anapigania dini kivyake kwa jitihada za peke yake, na jitihada zile zinakuwa hazifiki mbali kwa sababu haiwezekani jitihada zile zikafanyika kwa mmoja mmoja, bali kama laiti tungelishikamana na kupigania jihadi juu ya maarifa yale ambayo tunahitaji yaenee katika jamii, hususan al-akhlaq, zile tabia tunazozipigia kelele, zile tabia ambazo tunazipigia kelele mashuleni, tabia tunazozipigia kelele majumbani, tabia tunazozipigia kelele kwa wake zetu. Laiti kama tulingeshikamana, kauli ikawa moja kila sehemu itakayoendeka, basi leo Uislamu ungekuwa umepata sifa mzuri.
Lakini imefika wakati anatokea binti kaweka wigi lake kubwa, alafu anasema mimi taasisi yangu inaelimisha tabia nzuri. Ye mwenyewe hana tabia nzuri, amekuja kwa watu amevaa kiguo kifupi, kaweka wigi refu lina rangi tatu nne, alafu anasema nafundisha tabia nzuri. Tabia nzuri atazitoa wapi? Lakini tumewapa uhuru, hatimaye wao wakajiona wana uwezo wa kutoa tabia nzuri kwetu sisi Waislamu. Waislamu turudi katika mstari, tukae pamoja, tujadiliane pamoja, tutoe hizi tofauti ndogo ndogo zilizokuwa ndani ya nafsi zetu, tusafishe nyoyo zetu, kujua sisi tunaongozwa na kitu kimoja, ili tupate kujenga Uislamu wenye nguvu katika jamii. Tukisema tunahitaji tutahitaji, tukisema hatutaki tutakuwa hatutaki, kwa sababu kauli yetu itakuwa moja. Lakini kuishi tukiwa tuna kauli kila mmoja ya kwake, Uislamu tunaunyima nguvu. Sisi tunadhoofika katika jamii, hatuonekaniki kama ni watu muhimu katika jamii. Leo imefika wakati, umefika wakati ndani ya jamii yetu humu, mwalimu wa shule anawaambia vijana yupo darasani, anawaambia vijana, nyinyi vijana hamtaki kujitahidi, mnahitaji nini? Njoni basi tuwakumbatie. Vijana wanakuja wanasema majumbani, mwalimu fulani katuambia kadhaa na kadhaa. Haya yote yanatokana na nini? Yanatokana na sisi Waislamu hatuna msimamo. Laiti tukirudi katika mstari na tukaonyesha nguvu yetu kama Waislamu, basi Uislamu utapata sifa ile ile. Uislamu ni dhahabu. Kupata kwake tope hauna maana kuwa sio dhahabu, bali tukiimwagia maji na kuisafisha na kuingiza kwenye moto itang'aa kupita mwanzo. Na tuwe na imani kabisa yale waliofanya wale waliopita, basi yanawezekana kwa sasa, kwa sababu Mungu yule ndiyo yule yule, hajabadilika. Kwa nini sisi tuone kama labda tumedhoofika kwa sasa, hatuna nguvu? Kwa sababu gani? Je, hatuamini Qur'ani? In tansurullaha yansurukum, iko wapi? Au tunaipita kwenye macho tu, kwenye moyo haipo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa jina moja katika majina yake, Alwadud. Jina hili hadha ismun min asma'illah, hili ni jina katika majina ya nini? Maana yake Alwadud, mwenye mapenzi Mwenyezi Mungu, na anatuhitaji sisi. Maana ya kutupa jina hili, anatuhitaji na sisi tuwe na mapenzi kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu mapenzi yale tuyagawanye kwa Waislamu wenzetu. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atauliza, aina almutahabuna bijalali alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. Je, sisi hatutaki kupata kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, tusome kwa kuzingatia. Tusome kwa kuzingatia. Kila tukikipita kitu tukizingatie kwa umakini. Na hili mimi katika moja ya kupita maneno ya Hitler. Hitler ana kauli zake tata sana. Moja wapo anasema ukimwona mtu kakuangalia kwa sekunde mbili mawili, ima anataka kukudhuru au anakupenda. Waislamu tuzingatie vizuri sana maneno, tutafidika kweli kweli. Sasa zingatia vizuri, ukipita aya izingatie kwa macho yote, alafu utapata faida kuwa aya hii inakusudiwa nini, lengo lake nini, itakuwaje, tufanyeje ili tupate kuchomoka. La sivyo Waislamu tutazama, hatimaye wakubwa watatudidimiza. Badala ya kuwa tunaonekana kichwa, hata kichwa tutakuwa tumezama moja kwa moja. Haya yote ni kutokana na sisi hatujarudi kushikamana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vizuri. Waislamu, hizi ni zilizozizungumzia changamoto hizi ndizo chanzo cha Waislamu kuparaganyika. Ndiyo sababu ya Waislamu leo wamevurugika, kila mmoja kamvuruga mwenziwe, kila kama vile labda tunachokipigania ni kitu tofauti, kumbe wote tunapigania kitu kimoja. Al-akhi, ni kuombe msamaha. Wewe unanifahamu, sio mgeni na mimi, nadhani inawezekana sikukuridhisha, lakini nikuombe msamaha sana kabisa, sana sana, lakini niwaombe radhi wakubwa wangu wote na mashike zangu kwa haya machache na kwa kutangulizwa. Sikutaka kuzungumza mengi kwa ajili ya kuhofia kuula muda, Lakini ilifaa haswa nizungumze ile kuomba radhi iwe dakika 15 kadhalika, lakini naomba mnisamehe. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana.